Kusubscribe, like na comment.
Okay. Na unamzungumziaje Pancho tukija kwenye swala zima la kazi zenu mlikuwa mnafanya na
Pancho ni mtu ambaye kitu kimoja ambacho mimi nimekipenda zaidi kwa Pancho ni kwamba hakukataga tamaa. Kuna wakati alikuwa down sana. Unajua kama sisi vijana tunapitia vitu vingi, hususan ukishakuwa umeshatoka kwenye spotlight unajulikana. Kuna vitu vingi, kuna ups and downs nyingi. Saa nyingine unapoteza kabisa inspiration, unakuwa down, unajua. Lakini Pancho aliweza kupata inspiration akarudi tena. Unajua, mimi nimekutana naye 2 weeks ago, ananichezea mabeats na unajua ananisikiliza nyimbo za wasanii wake wapya, ananiambia bro, mimi sasa hivi nimefocus sana kusaidia wasanii wapya, unajua. Akawa ananitania, nyinyi mastaa mnaringa sana, mnazingua nyinyi, sikiza wasanii wangu hao, unajua, kama fun, it was fun. So ni mtu ambaye wasanii wapya wajue kabisa kama wamepoteza mtu ambaye alikuwa anaenda kuwasaidia sana. Umeona? So hiyo moja, lakini mbili, production zake, utofauti wa kwenye production zake. Unaweza ukasikiza nyimbo 20 za Pancho ukaona kila mziki una sound tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni changamoto kwa producers wengi sana. Mtu anapiga beats 10 zinafanana, nyimbo 20 zinafanana muziki. Lakini Pancho alikuwa anajaribu sana kubadilika taste yake. Anaweza kupiga wimbo wa slow sana, anaweza kupiga nyimbo ngumu ya hip hop, anaweza, yani mtu fulani ambaye alikuwa yuko, wazungu wanasema versatile, anaweza kubadilika muda wote.
wewe ulishawahi kufanya naye beat yoyote?
Nimefanya naye kwenye collab zaidi. Fanya naye collab pamoja mimi Izo Business na AY, umeona, ambayo ilikuwa ni production yake inaitwa Miss Business.
Gani?
Nilifanya pia kazi na MRap, umeona, ambayo ilikuwa ni msanii wake. Nilifanya kazi na Mabeste pia ambayo ilikuwa ni project yake. So hivyo zaidi nimefanya naye kwenye collabs. Na kule mara mbili. Umeona. Kwa hiyo lakini bado akili yangu ilikuwa inaniambia kwamba hapa ikitokea chochote hakuna mtu anakuangalia, unajua. Ukifika pale Mbudya unachajiwa kuingia kwenye kisiwa, unalipa, si ndio? Unalipishwa kuingia pale kama utalii fulani. Boti yenyewe unalipia pia, ni gharama, umeona? Lakini hakuna mtu anakuangalia. Hata boti ikizama pale, sisi tumezama tumekaa lisali moja na nusu mpaka wavuvi wamepita ndio wametusaidia, umeona? Kwa hiyo hakuna means zozote za kuokolewa kwa haraka, hakuna uangalizi wowote kule kisiwani. Hata kama una swim tu, msuli umekushika umezama, hakuna mtu anakuangalia, hakuna chombo au kaumoja kokote ambako kanafanya hiyo kazi. So maana hiyo ni kwamba hiyo ni sehemu ambayo ni hatari kwa maisha yako. So chochote kinaweza kutokea kwenye kuogelea au kwenye kusafiri kwenye maji. So
Unaposema ulirudi tena kwa mara ya pili baada ya kupata ile tatizo.
nilirudi kwa sababu ndo kama nilivyosema, kwa sababu ya mashinikizo ya marafiki. Unajua, naweza mkaa mko sehemu mna enjoy, unasema ah, twendeni Mbudya jamani, mimi Mbudya kushai nishai kupata ajali. Ah bwana, haiwezi kujirudia bwana, sitavaa life jacket nini. Kwa hiyo unajikuta unashawishika, unaishiwa labda watu 9 wanakushawishi, unajikuta umeenda tena. Kwa hiyo nilipokuja kwenda tena ndio sasa nakumbuka nilitweet mwezi wa 9 mwaka 2015. Ajali yangu ilikuwa mwezi wa 5. Ile niliandika mwezi wa 9 baada ya kuwa nimerudi tena kule, afu nikaona vitu viko vile vile, yani naona hapa chochote kikitokea hapa, yani mpaka unakuja kuokoka, yani ni Mungu tu, unajua. So ndo maana nikaandikaga vile. Kwa hiyo hiyo yani hiyo ndio sababu iliyonirudisha, mashinikizo tu ya marafiki. Najua watu wengi pia wanakuwa wanashinikizo huko, lakini kwanza usalama kwanza, au sio?
Nini wito wako labda? Kufanywe nini kule?
Wito wangu mimi na wito aina mbili. Moja, watu wote ambao wanachaji, taasisi sijui au ni chombo gani ambacho kinachaji watu wakiingia pale Mbudya. Hiyo ukiingia Mbudya unalipia. Chombo kinachochaji pale na vyombo vinavyohusika na usafirishaji pale, wasiwachaji watu kama hawajali maisha yao. Ushafahamu? Sijui ni taasisi gani au ni kitu gani ambacho kinalipisha watu pale Mbudya kama utalii au nini. Wasilipishe watu wakati wao hawajali usalama wa hao watu. Ushafahamu? Wakifanya basi kiwe tu sehemu ya wazi ya bure, au sio? Au wachaji watu lakini waboreshe namna za kuokoa inapotokea chochote. Boti imezama, upatikanaji wa taarifa kwamba kuna watu wamezama, wa uokoaji, watu wakiwa wanaogelea pale kule Mbudya, in case of chochote kikitokea, mtu msuli umemkamata na anatapatapa au nini, hizo namna za kuokolewa ziboreshwe. Kama wanataka kupata hela za watu wanaoenda Mbudya, basi waboreshe na mazingira ya uokoaji kinapotokea chochote.